Nizungumze tu kuhusu NHIF. Tunao wajibu kama serikali kulinda uhai na uendelevu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya. Wataalamu wamefanya tathmini, bima ni sayansi, kuna actuarial studies. Kwa hiyo kati ya jambo moja walifanya vifurushi vyote na kubaini kifurushi cha Toto Afya Card. Watu wanachangia bilioni 4 lakini matumizi ni bilioni 40. Waheshimiwa wabunge, hiyo sio bima ya afya. Lakini tukaenda mbali, hawa watoto wanakwenda kutibiwa wapi? Asilimia 58 ya fedha hizi zinakwenda kwenye private hospital, asilimia 20 zinakwenda kwenye public hospital, asilimia 22 zinakwenda kwenye faith based organization. Ukiwa waziri wa afya huwezi kuendeleza mfumo wa bima huu katika kila shilingi 100 mgonjwa anatumia shilingi 677. Jambo la pili kuhusu NHIF ni udanganyifu. Mheshimiwa Spika, tumechukulia hatua watumishi wetu wa mfuko wa afya, tumewapeleka mahakamani na kuna wengine tumewafukuza kazi. Watumishi 131 tumewapeleka kwenye mabaraza. Lakini tumesitisha vituo vya afya 38 kwa sababu wao wamekiri wenyewe kwamba hizi hela wanadai. Mtu amefanya upasuaji wa 100,000 anakuambia milioni 1, milioni 10. Hatuwezi kuwa na mfuko wa bima wa afya wa aina hii. Kwa hiyo tumewashikishia mikataba. Tutaendelea kuwasikiliza tuone jinsi gani tutaliweka sawa. Lakini nataka kusema mbele ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, serikali haitamvumilia mtumishi wowote wa NHIF anayesababisha udanganyifu, mtoa huduma wa afya yoyote anayefanya udanganyifu, lakini na mwananchi yoyote anayefanya udanganyifu. Tunawajua wananchi wanatumia kadi za bima ya afya zisizo za kwao, za ndugu zao na jamaa zao. Hatuwezi kuwa na mfuko wa afya.